Wewe unafikiri kweli kweli? Kakaangu Mbowe atalalamika, lakini ngoja niache. CCM oye! Unajua Mbowe mimi nampenda sana, ni kakaangu na yeye anajua nampenda. Hii nikisema atanilaumu mno, ngoja niache tu. Sababu jana tulikubaliana na yeye, aliniomba, mdogo wangu, mimi nataka kwenda kwenye maandamano, tuna uchaguzi kwenye chama chetu, na kila mara unapokaribia uchaguzi Tundu Lissu ananisumbua. Na kweli Tundu Lissu anamsumbua kule ndani ya chama. Ukitaka kujua kama kile chama kimeshamiliki mara mbili, angalieni, rejeeni kwenye ziara walioifanya kanda ya Ziwa, utamwona Tundu Lissu yuko na Heche, yuko na Msigwa, yuko na nani ule aligombeaga Wenje. Alafu upande wa kaka yangu Mbowe utamwona yuko yeye, yuko Lema, yuko Sugu. Yaani hayo ndio makundi yanayopigana vita mle ndani ya Chadema. Ndio maana hata jana walioenda airport kumpokea Tundu Lissu ni wale wale wanaomuunga mkono. Yaani hata wao hawakubaliani kukaa pamoja. Hilo ukiwauliza makamanda, tuko pamoja katika mapambano haya, hatuwezi kuachana. Wakitoka kwenye kamera kila mtu anamwogopa mwenzake. Angalia CCM inavyopendeza. Kwa hiyo wale ndugu zangu, tunapaswa tuwapongeze na tuwapokee tukiwa tunafahamu wamechagua aina ya maisha na kazi yao inapatikana kutokana na nyinyi kuhudhuria kwenye mikutano yao, sio kutatua matatizo yenu. Na ukiona wanasema oh, unajua hapa ugumu wa maisha, kama kweli kakaangu Mbowe hoja yake ni ugumu wa maisha, kwa nini asingeichukua ile milioni 150 akarudisha kwa vikundi vya vijana, mama ntilie, wauza genge, kwamba chukueni huu mtaji nimepewa na Rais Samia kwa sababu maisha ni magumu? Kama ni maisha magumu, ana uchungu huo, kwa nini asingeacha kujenga lile hekalu? Wanasema kama lina bilioni 5 sijui. Kwa nini asingeacha kujenga lile hekalu akawasaidia vijana kama yeye role model wa vijana katika kupambania uchumi wao? Anajineemesha, alafu anajua maisha magumu, maisha. Hata Chadema maisha magumu. Mimi nawapeni siri tu, hata ile ofisi iliyoko pale Mikocheni mama kachangia ile ya Chadema. Kwa nini amechangia? Mama anasema tujenge demokrasia. Acha nikusaidie kakaangu Mbowe ili uendelee kujenga chama chako, kwa sababu umekaa kwenye nyumba ya kupanga miaka mingi mno, mwisho atakung'oa. Na kweli akapokea, akakamilisha ofisi yake juzi, basi wamehamia. CCM oye! Kwa wale ndugu zanguni wakija wasiwarubuni, na Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi.